Huyu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja aliswalisha salatul fajri. Katika swala ya alfajiri ikawa kisomo chake hakisikiki kwa kilio, yuwalia sana. Baada ya swala Umar ibn al-Khattab akatangaza, akatoa tangazo la kisheria ya nchi yake. Kisa cha tangazo hiki, Umar usiku azunguka, rais wa ulimwengu wa Kiislamu, ulimwengu wote wa Waislamu uko chini yake, na usiku ndiye mlinzi, azunguka kujua hali za raia ziko vipi. Akapita nyumba moja, mtoto yuwalia sana. Umar akabisha, akauliza, mbona mtoto analia hivi mama, na wewe uko naye? Akamwambia, wajua Umar, Amir al-Mu'minina wetu ametangaza mtu mwenye mtoto siku akimwachisha kunyonya ataanza kupokea mshahara kutoka kwenye dola ya Kiislamu. Siku ile ya kwanza kumwachisha kunyonya tu, mwezi ule atapokea kitu kwenye Baitul Mal. Sasa mimi kulingana na hali zangu za mapato ni kidogo, nimeharakisha kumwachisha kunyonya kabla miaka 2 ili nipate. Omar alilia sana, akasema, Omar, umeua watoto wangapi? Angalia alilolitangaza ni kwa faida ya raia, kwamba mtoto akishaacha kunyonya inabidi naye awe na fungu lake na mkate wake, ende akachukue mama mkate wake kwenye Baitul Mal. Lakini pamoja na hivyo, Omar aona yeye amedhulumu. Kuna kina mama wameharakisha kunyonya kwa ajili kuachisha kunyonya kwa ajili ya kupata nini? Hela. Labda mimi itakuwa ni mchango nimechangia katika kumdhulumu mtoto. Sisi siku ukipata mtoto anza kutoa hela, basi certificate ila mpaka ufanye nini? Day one akitoka tayari wewe wamlipia. Basi huyu atakwenda na mataksi, sijui na malori na manini, gari zote atazipanda huyu maishani mwake. Ataanza kulipa kuanzia akizaliwa. Haya ndivyo yalivyokuwa kwa uongozi, utawala uliokuwepo wa Kiislamu. Kwa hivyo huyu ni mtu wa kwanza anayehusika katika tatizo hili la kupanda mabei. Ni mtawala, lazima ashughulikie pakubwa kuhakikisha kwamba raia wake hawataumia katika hali hii. Mafukara, ufukara hautaongezeka pakubwa, ambao leo hili halipo. Ukiangalia nchi zetu, kila leo gapu inakuwa kubwa baina ya wenye nacho na wasio nacho. Idadi inaongezeka zaidi kwa sababu hakuna yani ulinzi huu wa kuwafikiria raia.